Huenda mara yako ya mwisho kuweza kusikia mega hit kutoka kwa mwanadada Maua Sama ilikuwa ni ngoma ya Iokote, moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, zikaweza kumtengenezea pesa nyingi mwanadada Maua Sama, lakini si tu kumtengenezea pesa nyingi, zikaweza kumtangazia jina ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kutokana kwamba ngoma hii ilikuwa ni hit song, imemaliza miaka miwili katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 22 katika mtandao huo, lakini imepata likes zaidi ya 80,000, imepata dislike zaidi ya 8,000 na kitu, lakini hivyo hivyo imepata zaidi ya comments 6,800 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Maua Sama ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,059,000, huko akiwa amemshirikisha kijana wa marehemu wa Banza Stone ambaye alikuwa ni mkali wa muziki wa dance hapa nchini, ambaye huyo kijana anafahamika kama Ansi Stone. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni ngoma ambayo ilikuwa na impact kubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava na mapokezi yake yakawa makubwa kuona mpaka muda huu ndani ya miaka miwili na imetazamwa na watu zaidi ya milioni 22, si kitu kidogo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Maua Sama kuna vitu ambavyo ameweza kuviweka wazi. Kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba siku za hivi karibuni, baada ya hapo, sio kwamba baada ya Iokote hajaachia ngoma kali, lakini Iokote it was one of the most successful song, one of the most golden hit, yani ilikuwa haina mpinzani, labda unaweza ukailinganisha na muziki ya Darasa, lakini tofauti na hapo huwezi ukailinganisha na ngoma nyingine kwa siku za hivi karibuni. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba siku za hivi karibuni mwanadada Maua Sama amekuwa kimya sana, na kikubwa ambacho ameweza kukisema kwamba ni kitu ambacho kilimfanya yeye awe kimya ni kwamba alikuwa na matatizo ya kutosikia, lakini pia si tu matatizo ya kutosikia, alikuwa na matatizo ya kinywa chake ambapo hajataka kuyataja kwamba kinywa chake kilikuwa kina tatizo gani, aidha kilikuwa kinatoa harufu au kilikuwa labda kimechubuka, hajaweza kutaja, lakini ni kwamba alikuwa na matatizo ya kutosikia vizuri, lakini pia alikuwa na matatizo ya kinywa ambayo yamemfanya awe nje ya studio kwa zaidi ya miezi 7. Lakini this time around anawaambia mashabiki zake wakawe mkao wa kula, kuna ngoma inakuja. Sasa kwa kile kitu ambacho amekiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mashabiki wengi wamesema huenda huu ndo ujio mwingine wa Maua Sama, kwa sababu yeye sio mtu wa kiki and all that, lakini wengi wameweza kuichukulia kama kiki kutokana kwamba kwa hicho kitu ambacho wamekifanya, yani kiki ni kufanya kitu cha kuweza kuteka attention ya watu, na hichi kitu ambacho wamekifanya ni kitu cha kuteka attention ya watu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukakitem kama kiki. Kwa mara ya kwanza mwanadada Maua Sama ameposti picha ya mbuzi akiwa anakula majani na watu wengi hawajaelewa, lakini kikubwa ni kwenye comment section ambao ukianza kusoma hapa utaweza kujua kwamba kuna vitu ambavyo watu wameweza kuvigundua na kujua kwamba maana ya mbuzi ni Young Lunya. Young Lunya ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijiita mbuzi this time around. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba amepost picha hiyo kwa maana ya kumaanisha Young Lunya. Sasa kikubwa pia, muda mchache baadaye akaposti picha ambayo inamuonesha yeye pia akiwa na Young Lunya wako barabarani, si tu barabarani, wamejifunika mablanketi, yani hawako katika hali ya kawaida. Ndio maana nimekuambia kwamba hii ni kick. Kama sio kick, maybe kuna uhusiano wa kimapenzi kati ya mwanadada Maua Sama pamoja na Young Lunya, lakini kwa hichi ambacho wamekifanya mimi naweza nikakitem kama kick. Sasa baada ya kuwa wameposti picha hiyo ambayo inawaonesha wenyewe wako barabarani wakiwa wamejifunga mashuka, mwanadada Maua Sama ameisindikiza caption ambayo ameandika hivi: "It is happening soon, kesho Friday", afaka wameweka saa 2:30. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, akamtag na mtu mzima Young Lunya ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akijiita mbuzi. Kwa maana hiyo ameweza kuwajulisha Watanzania kwamba hii ni ngoma inakuja kati yake pamoja na mbuzi au mtu mzima Young Lunya. Baada ya kuwa ameposti hivyo, mtu mzima Young Lunya amekuja akaweka emoji za rose. Rose tunaelewa kwamba ni upendo. Lakini pia mtu mzima Maua Sama akaja akaweka emoji za love. Mtu mzima Aba Process kaja akasema my song, lakini Maua Sama akamtaga Aba Process kasema my Aba, akaweka emoji za love. Frida Amani kaweka emoji za fire, Maua Sama akamtag Frida Amani official kaweka emoji za fire. Lakini huyo mtu ambaye anafahamika kama Afrodija akasema see you soonest and kaweka emoji za fire akasema inshallah, na Maua Sama kaja akamtag akasema can't wait, afa kaweka emoji za love. Lakini Anyikowoko kasema can't wait, Maua Sama kamtaga Anyikowoko kasema sis, kaweka emoji za love pia. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama I am Johnny Blast kasema hii kale, lakini huyu mwingine kasema Kamtaga ya John Brass kaweka emoji za kucheka, huyu ni Maua Sama. Comment nyingine zimeendelea huko ambazo hazijajibiwa, mfano mtu ambaye anafahamika kama Beta AY Tonsis kasema my body burns, lakini huyu mwingine ambaye anafahamika kama Nicky Mastori kasema mkaamua kuvaa na viatu vya Amza. Huyu mwingine kasema don't watch me, huyu kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema wapi tutalala kesho na magodoro yana maji, kaweka emoji za fire pia. Kwa hiyo huyu mwingine kasema kumbe nyie ndio mlitusababishia foleni pale Victoria, afa akawa ametag Maua Sama. Maua Sama kaja akasema pole, kaweka emoji za love pia. Huyu mwingine kasema piga makofi kwa bebe yake wewe. Huyu mwingine kasema ila Maua katika nyimbo zake zote my best ni Okota, sikwambie bana, japo ni ya kitambo lakini ni fire. Huyu kasema kama kitu ambacho nilikuwa nimetoka kukisema. Lakini huyu mwingine kamtag Young Lunya kasema muda ndio huu, kasema waiting for it. Huyu kasema moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen. Huyu mwingine kasema picha kali. Unaweza kuona the way ambavyo this time around kuachia ngoma bila kuweka attention kwa watu ni ngumu sana kutoboa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Young Lunya this time around amekuwa ni rapa ambaye ni rapa wa kutegemewa sana, mpaka watu ambao walimtangulia kwenye game watu wanampa kolabo sana. Wanampa kolabo sana, mpaka kolabo yake ya mwisho kuifanya ilikuwa ni kolabo ambayo alifanya na King 98 all the way from Zimbabwe, na ni moja kati ya ngoma fulani hivi za trap ambazo zimeweza kwenda viral sana. Sasa mtu mzima Young Lunya ngoma yake ya mwisho kuiachia ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Mbuzi official music video, ina miezi mitatu katika mtandao wa YouTube, imetazama na watu zaidi ya 356,000, lakini imepata likes zaidi ya 8,800 na imepata dislike zaidi ya 264, huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Young Lunya ambayo ina zaidi ya subscribers 78,600 na imedropshiwa zaidi ya comments 889 kupitia katika mtandao wa YouTube. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya marapa ambao wana ushawishi mkubwa, huku historia ya Young Lunya ikiwa ni mdogo wake Country Boy ambaye shughuli zake za kimuziki au yeye kuweza kutambulika ni pale ambapo alijiunga na group la OMG ambalo lilikuwa chini ya Switch Records ya mtu mzima Quick Clark, akaweza kuwashika mkono yeye pamoja akiwa na mtu mzima Conboy pamoja na mtu mwingine ambaye anafahamika kama Salmin Swag, akawashika mkono na akaweza kufanya vizuri mziki wa trap na kuweza kuiwakilisha vizuri game ya muziki wa Bongo Flava mpaka pale mtu mzima Young Lunya aliposainiwa chini ya record label ya Rooftop na kuweza kujiondoa katika record label ya Switch Music Group na ikafanya kundi la OMG liweze kuvunjika. Kwa hiyo this time around unaweza kuona the way ambavyo mapokezi ya mtu mzima Young Lunya alikuwa ni mazuri mpaka kila mtu ambaye amemtangulia kwenye game anakuwa anataka amshirikishe Young Lunya kuona kama ngoma itaweza kwenda viral. Nategemea kwamba una maoni yako kati ya hili la Young Lunya pamoja na Maua Sama, lakini usisahau kuyadrop share maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Nategemea na maoni yako. Usisahau kundrop share maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.